E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote kaweza kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz, yani Mama Dangote akiwa na Diamond Platnumz, lakini katika hii picha imekuja kuibua mjadala mzito sana kutokana na viatu ambavyo kaweza kuvivaa Diamond Platnumz kwenye sore. Kuna bendera ya mashoga, unaona bwana, kwenye sore ya viatu vya Diamond Platnumz watu wanasema hiyo ni bendera ya mashoga. Unaona bwana. Sasa Mama Dangote kitu ambacho amekifanya ni ameposti tu hiyo picha alafu na kusema kwamba best wangu wa ukweli Nasibu Kichwa Diamond Platnumz Hakimi. Unaona bwana, na Diamond Platnumz hapa akaja akamwambia, akamjibu mamake kwa kumwambia kwamba Mama Lion Kichwa, akaweka emoji ya love. So huyu akaja akasema jamani, mmegundua nini kwenye hii picha? Huyu akaja akasema hivyo viatu alivyovaa Mondi vina bendera ya mashoga, atakuwa anapromoti sio bure. Huyu akaja akasema ise, msije mkasema eti ni LGBTQ na wajua. Huyu akaja akasema yani sasa hivi hata makava ya simu tusinunue inakuwa ni nongwa. Huyu akaja akasema kwamba ndio wanavyopromoti ushoga. Mnaeleweshwa ili muelewe, mnajifanya wajuaji. You see any stuff with that symbol, you are one of them. Kila kitu kwenye nchi hizi tunazoishi kina maana yake. Wanafanya wakimaanisha. Mwingine pia akaja akasema Telemundo imehamia Tanzania jamani. Akaja akasema Diamond Platnumz akapanua miguu, ndicho nilichokiona. Kwa sababu kwamba Mondi ni hakimi wa Buza. Akaja akasema kwamba Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka 15 akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami usinichukue kutoka hapa. Akaja akasema naiona bendera ya mashoga, kwa sababu kwamba hakimi wa bongo huyo, kwa sababu kwamba nimegundua mali zote kaandika jina la mamake mzazi. Mwingine pia akaja akasema nimeona hakimi, kwa sababu kwamba hapo mnataka kuongelea viatu, si ndivyo? Akaja akasema halafu nilikuwa sijaona wazee wa kuzoom. Lakini kwa nini? Akaja akasema ndo ana advertise hivyo viatu tukanunue. Akaja akasema kwani kuna kingine hapo? Kwa sababu kwamba Mondi kaweka mali zake zote kwa jina la mama yake, ndicho nilichokiona. Huyu akaja akasema kwa hiyo na Mondi ni papai. Kwa sababu kwamba nilikuwa nikiposti biashara na matangazo, mimi sitoweza kukuacha, sija maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo mali za Uncle Shamte. Akaja akasema kwamba upinde kama upinde, hata mashabiki wake washanunua hivyo viatu, yuko mmoja hapa Kariakoo anavo. Mwingine pia akaja akasema namuona Hakimi wa Tandale, kwa sababu kwamba eti Hakimi mama yetu anapenda futui, sema kweli Diamond Platnumz na mama yake wanapendana sana, kwa sababu kwamba lakini mama Hakimi hana Uncle Shamte. Akaja akasema yule ana mume jamani, kwa sababu kwamba anaitambulisha rangi ya mashoga, yupo kazini hapo jamani. Akaja akasema hizo kala si poa, kwa sababu kwamba viatu havina shida yoyote jamani, kwa sababu kwamba Hakimi wa Bongo kavaa viatu vyenye chapa ya rainbow. Akaja akasema nimeona ushoga, kwa sababu kwamba viatu vya upinde. Akaja akasema alama za waabudu shetani. Mwingine pia akaja akasema hapo anapiga pesa nyingi sana kuvaa viatu hivyo, hapo yupo kazini Simba, wala havimuhusu yeye. Anasema kwamba tulia, kaa kwa kutulia. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba viatu vya kuashiria mashoga hivyo, akaweka emoji ya kulia, kwa sababu kwamba sijagundua chochote, kuna nini jamani? Kwa sababu kwamba na ile nyumba ni ya mama, hivyo usiwaze madare. Yeye akaja akasema mimi ninachoona ni ushoga tu, kwa sababu kwamba tatizo liko pale pale hata Mwingine pia akaja akasema kwamba nimegundua kwamba mali zote kaandikisha mama mpaka hivyo mpaka hiyo kofia. Akaja akasema Diamond Platnumz anawakanyaga LGBTQ kila akienda, kwa sababu kwamba mali zote kwa mama. Akaja akasema wazee, mimi nauliza hii okay. Akaja akasema mimi nachoona hapo viatu ni alama ya ushoga, kwa sababu kwamba bendera ya kusapoti ushoga chini ya kiatu, chini ya viatu vyake. Lengo lake ni kuhamasisha ushoga kupitia rangi ya viatu, ila amelenga la Hakimi ili kubeza huko kozi Hakimi ana trend. Anasema sisi hatusapoti ushoga, sisi tunasubiri Mwijaku akulipue tu. Mwingine pia akaja akasema hata kama afate nyayo zangu za Hakimi, kwamba hata afate nyayo zangu za Hakimi, sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema mchezo ashapangwa, kwamba mchezo ushapangwa long time. Naona bwana. Mwingine huyu anasema kwamba anasemaje huyo, mali zake andikisha mama yake, kwa sababu kwamba hicho kiatu jamani kina nembo ya rainbow. Akaja akasema kwamba mimi nimeona upinde tu, kwa sababu kwamba Tanzania Hakimi ni Diamond Platnumz kozi kaandikisha mpaka Wasafi yote Bi Sandra, kwa sababu kwamba LGBTQ naiona hapo, kwa sababu kwamba na Diamond Platnumz naye kaandika jina la mamake kwenye mali zake, ama kwa sababu kwamba viatu vya ushoga mbona anatuangusha sana mwamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo anasemaje huyo? Anasema tazama rangi ya viatu utaelewa kwa nini Diamond Platnumz akaja akasema najua wengi wanawaza ushoga tu, kwa sababu kwamba inatakiwa tukemee ushoga, nyewe mnakuwa wa kwanza kusambaza. Anasema that is harmful. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.